Katika The Big Story leo hii tunaangazia makaburi ya kifahari ya Mexico yanayozidi nyumba nyingi za kawaida. Maishani watu wengi hutaka kuishi katika nyumba nzuri na za kifahari. Wengi huwa hawafanikiwi, lakini huko nchini Mexico ambapo ulanguzi wa mihadarati umekithiri, wakuu wa magenge ulanguzi wa dawa za kulevya huishi maisha ya kifahari na kuiendeleza maisha haya hata wanapoaga dunia. Nchini humo utapata makaburi ambayo yamegeuzwa kuwa nyumba, matajiri wa kutupa, wengi wangejivunia kuishi. Ni makaburi makubwa yaliyojengwa pia na kuwekwa huduma za kisasa kabisa na vitu vingi vya anasa. Kuna baadhi ya makaburi yenye viyoyozi vya kudhibiti viwango vya joto na kuingiza hewa safi, na pia yana vioo visivyopenyeza risasi, na baadhi yana hata vyumba ambavyo wageni wanaofika huko hutoa heshima kwa wafu. Wanaweza pia kuketi na kupata kila kitu kinachopatikana katika nyumba za kifahari. Baadhi ya makaburi haya hugharimu hadi dola 230,000 kwa pesa za Kenya, zikiwa milioni 29. Hali hii ni tofauti kabisa kwa maelfu ya watu wanaouliwa katika makabiliano ya magenge ya uhalifu, hasa ulanguzi wa dawa hizo za kulevya, ambao sana huzikwa katika makaburi ya pamoja au mili yao kutungikwa na kuachwa ikiwa imening'inia kwenye madaraja. Ni mwongo mmoja sasa tangu serikali ya Mexico ilipotuma wanajeshi wake kwenda kukabiliana na magenge ya ulanguzi wa mihadarati. Lakini walanguzi wakuu ambao wamejipatia pesa nyingi wanaweza kupamba makaburi yao kutokana na pesa walizojilimbikizia kutokana na biashara hiyo haramu. Katika eneo moja la makaburi la Jardines del Humaya katika mji mkuu wa taifa hilo la Mexico, ndipo unapopata baadhi ya makaburi ya kupendeza zaidi. Ni ishara ya nguvu na mamlaka ambayo wakati mmoja walikuwa nayo, na ni ishara ya matamanio yao ya kutaka kuishi daima, jambo ambalo ni kawaida kwa binadamu yeyote yule, anasema Juan Carlos Ayala, profesa wa falsafa katika chuo kikuu huko nchini Mexico. Pia ni onyesho kwa wale ambao wanaendelea kuishi kwamba mtu huyu alikuwa mtu mashuhuri na tajiri wa kutupa katika jamii. Mwendelezo wa filamu za Netflix Narcos umekuwa ukitoa kidokezo kwa wengi duniani kuhusu maisha yalivyo kwa walanguzi wa mihadarati. Lakini huko nchini Mexico, serikali inatafakari uwezekano wa kupiga marufuku filamu kama hizo kama njia mojawapo tu ya kuzuia watu kutazama maisha ya walanguzi wa mihadarati kama ya kuvutia. Kaburi moja ambalo linadaiwa kuwa na mwili wa mlanguzi aliyetumiwa kuua watu lina hata kamera za kiusalama pamoja pia na kioo kisichopenyeza risasi. Lina pia kuba lenye taa ambazo huwaka kila wakati. Ndani kuna visu vinne vilivyofungiwa kwenye kisanduku kilichoundwa kwa vioo. Baadhi ya makaburi yamejengwa kama nyumba za kisasa kabisa au makanisa madogo, lakini kinachokosekana ndani ya makaburi hayo ni utambulisho wa aliyezikwa ndani ya makaburi hayo. Santa Muerte, mtakatifu wa kifo ambaye hatambuliwi na kanisa Katoliki la Kirumi, hutukuzwa sana na mamilioni ya watu huko Mexico, wakiwamo wahalifu hao wa dawa za kulevya.